Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
MAKAMU WA RAIS WA JAMHURI YA MUUNGANO WA TANZANIA Mheshimiwa DKT PHILIP MPANGO amewataka Watanzania kuunga mkono ajenda ya kuachana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia na badala yake watumie nishati safi, hali itakayosaidia kulinda maslahi za misitu iliyopo pamoja na kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa MAKAMU WA RAIS DKT PHILIP MPANGO ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati wa mkutano maalum kuhusu mwenendo wa hali ya mazingira nchini ambapo pamoja mambo mengine mkutano huo umebeba ajenda kubwa ya uhamasishaji wa nishati safi ya kupikia.
Matumizi ya nishati chafu inapelekea ukataji wa miti ili kukidhi mahitaji makubwa ya nishati ya kupikia, lakini pia huathiri afya za akina mama wanaotumia nishati chafu kwa ajili ya kupikia. Na kama tunavyojua wote, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye kinara wa ajenda ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kitaifa, barani Afrika na duniani kote.
Awali akizungumza na viongozi hao, Waziri wa Nchi Ofisi ya MAKAMU WA RAIS Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dkt. Ashatu Kijaji amesema lengo la mkutano huo ni kuendelea kuongeza uelewa kuhusu mwenendo wa hali ya mazingira na matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini.
Mkutano huu unalenga kuongeza hamasa na ushiriki wa wadau wote katika kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.
Programu hii ina dhamira ya kuirudisha Zanzibar katika hali ya uhalisia uliokuwa, rangi ya kijani. Vimeshajitokeza vikundi mbalimbali na vingine vimeshaanza kutekeleza upandaji na usimamizi wa miti mbalimbali.
Kwa upande wake Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Utunzaji wa Mazingira na Ufugaji wenye Tija Bwana Jeremiah Wambura amebainisha namna walivyobeba ajenda hiyo matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa maslahi ya taifa.
Kila mmoja aone fursa ya kutumia nishati safi na salama, kwa sababu ndio inaenda kuleta kumkomboa kila Mtanzania mahali alipo, kuhakikisha kwamba analinda mazingira yake na kuwa salama. Naamini kwamba Watanzania wengi bado hawajaizoea nishati safi na salama, lakini naamini kwa kushirikiana na kwenu nyinyi, tunawapongeza sana waandishi wa habari kwa sababu kwa kweli ndio kiungo halisia kati ya serikali na wadau wengine.
Jamii sasa itoke kwenye kutumia nishati inayotokana na misitu, yani mkaa, kuni na vitu vinavyotokana na misitu. Tutatokaje hapo? Tulikuwa ni muhimu zaidi hii nishati safi ambayo sasa hivi ndo jamii inaambiwa itumie ikapunguzwa bei. Kwa mfano kama gesi ipunguzwe bei. Hili swala ni la mtambuka, twende taratibu taratibu, lakini ipunguzwe bei na umeme pia, kwa sababu tuna bwawa la Mwalimu Nyerere imekamilika sasa, umeme na wenyewe uweze kupungua bei.